Wetu wa vijana. Thank you so much, Brother Oscar, for the word. Can we please appreciate Oscar? Let us appreciate Oscar. Amen. Can we also appreciate our sister Gloria for leading us very well? Tumu appreciate vizuri. Ametueleza vizuri what happened in the camp. It was wonderful. Bwana asifiwe sana. I was there and really kabisa we were blessed. Bwana asifiwe. So at this time please lead us tukuje mbio mbio. Tuharakishe tu tukuje mbio mbio. Tukuje tu viongozi wetu wa vijana. Tunashukuru sana Bishop, thank you so much. And together with the board, thank you for giving us this opportunity even to preach today and also kuendeleza ibada za siku ya leo from the first service. Most of the young people, kwa sababu wamezoea kuja saa 3, wanakujanga hiyo ibada ya asubuhi, na tunashukuru. Bwana asifiwe sana. Lakini we agreed that wakitoka pale wanaingia hapa. Praise the name of the Lord. Na tutazidi kuhubiri hiyo injili mpaka iingie kabisa. Asante. So these are our leaders. I will give them an opportunity ili waweze kujiintroduce, aseme anashikilia wapi na pia aseme jina yake.
Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ya, kwa majina yangu naitwa Gertrude Shali Mwana, nimeokoka na mpenda Bwana Yesu, niko na furaha ya mbinguni. Mimi nasimamia viongozi vijana kama chairperson for this season. Thank you.
Amen. Praise God. Praise God again. My name is Oscar Odhiambo Otieno, and I'm serving by the grace of God. I'm serving as a deputy chair to Shali. May God richly bless you.
Yes, praise God. Praise God again. Yes, I'm Rolex. By the grace of God, I've been ordered by the secretarial position, and I serve in that particular youth department. Yes.
Praise God. Bwana asifiwe. Hapana, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Kama jina naitwa Roda Nyamai, mimi ni mtoto wa Mungu. Nashukuru sana kuwa hapa. Ningependa kuwakumbusha kitu moja kama mmesahau. Tuliambiwa na our programmer for today, Gloria, that wazazi tukubalie watoto wetu wakuje kwa nyumba ya Bwana, waende hizi vitu form za God, si ndio? Na tutabarikiwa sisi wote. Mimi na serve department ya treasurer, na mbarikiwe sana.
Praise God. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Emmanuel Khatima. Nimeokoka. I am saved. I love Jesus Christ as my personal savior and my Lord. And by the grace of God, I serve as the organizing secretary. Mbarikiwe.
Praise the Lord, church. Praise the Lord again. My name is Eric Macharia. I'm born again Christian. I love the Lord as my personal savior, Holy Ghost filled, going to heaven direct. And I appreciate the board for the opportunity that they have given us. They've remembered us actually, and I appreciate for them remembering us each and every year. Thank you very much. Amen.
Yes, thank you so much. As the youth ministry, again, we are so grateful. Our tradition and our culture is ya kwamba wakati kuna idara inaongoza, tuna wabariki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunaomba tafadhali wazazi wetu, baba na mama zetu, come and stand with the ministry of the youths. Katika ile camp ambayo tulikuwa, kulikuwa Reverend Noah ambaye is the convener and also the patron wa youth kwa district. He had to support a lot of young people. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. He had to support them because kuna wengine wanataka kwenda lakini pesa haiko. They are willing lakini pesa haiko. So Youth ministry inahitaji pesa, inahitaji a lot of activities, lakini sasa najua ya kwamba we have our parents here. Bwana asifiwe sana. They can be a blessing to the youth ministry, na najua ya kwamba this ministry will continue to grow. So I will request us to come. Rhoda will just come, patiane tu namba yako ya simu. Kama unataka kutuma kwa simu, unaweza kutuma. Tafadhali unaweza kutuma kwa simu. Alafu kama ulikuwa umebeba kitu mzuri, unaweza tu rudi kwa handbag yako, unaweza rudi kwa wallet yako na utoe kitu mzuri, itakuwa ya baraka. Asante.
Namba ya M-Pesa, poleni kwa sauti. Tulienda camp tukaimbia Mungu, si ndio? So it's all for God, so haina shida. Namba ya M-Pesa ni 0713959565. Tunaekewa. Ndio hiyo. Amen.
Thank you. Iko pale juu, unaweza kuangalia pale kwa screen zetu. Unaweza kutuma kile ambacho labda inaweza kusaidia hii ministry. Wale wengine tusimame, tulete hapa mbele kabla Bishop atuombee. Just come and bring something that is going to bless this ministry, and the Lord is going to bless you and is also going to increase you. Amen. Tukuje tubariki huduma ya vijana tafadhali. Karibuni hapa mbele, karibuni hapa mbele. Thank you. Karibuni sana. Karibuni, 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 karibuni. Just bring something. Just bring something. We are waiting for you. Kuja ubariki hii huduma ya vijana. Ikiendelea na wewe utabarikiwa. The more activities zenye zinakuja, hata pale kwa camp kuna vijana wengi waliokoka. Bwana asifiwe sana. They were coming to the camp lakini and wana fellowship kwa makanisa lakini hawajaokoka. So hizi activities zinaleta vijana pamoja, zinavuta vijana wengine. So the more tunakuwa na activities mingi, the more vijana wetu wanakuja kwa Mungu. Vijana wote tunaweza kusimama kwa miguu yetu. Vijana wote, if you are a young person, you are not married, haujaolewa na haujaoa, wewe ni kijana, simama kwa miguu yako. Nasema kama haujaolewa na kama haujaoa, wewe ni kijana. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kama haujaolewa na kama haujaoa, wewe ni kijana. Naona vijana wengine bado wanakaa. Bwana asifiwe. Vijana tusimame wote na tukuje tu hapa mbele. Vijana tukuje hapa mbele. Come forward vijana wote. We want our bishop to pray for us. Bwana asifiwe sana. There are a lot of challenges. A lot of challenges in the ministry of young people, na pia a lot of challenges vijana wetu wanapitia. Lakini tunataka kuamini Bishop akituombea, vijana wetu hawa watasimama kwa jina la Yesu na wataleta hata wengine kwa Mungu. Amen. Amen. Thank you so much. Bishop, karibu sana. Yeah.
Mumejificha huko zaidi, tungependa msonge hivi pia, itakuwa ni ya baraka. Asante. Tunaweza kuona nilisema katika ibada yetu ya pili ya kwamba katika taifa letu la Kenya, idadi ya watu vijana wana asilimia 75. Kwa hivyo vijana wako wengi katika taifa letu, na tuna kazi kama wazazi, tuna majukumu mengi ya kwamba watoto wetu tunawaleta kwa Sunday school, watoto wetu vijana teenagers tunawaamsha mapema waje wapate mafunzo, na vijana wetu wazazi tunahakikisha ya kwamba wanakuja katika mikutano yao. Kanisani hapa tumewawekea chumba hiki ambao ni ya vijana.
Katika second service huwa wanaenda pale, wanaomba, wanaimba, wao pia wanashiriki neno ili waweze kujifunza, na wakati Mungu atawapatia nafasi wa kutuhudumia hapa, utakuta ya kwamba wana kitu ambao ni substantial, wana kitu kwa sababu tayari wamekuwa mahali pale na wamekuwa. Nimekuwa katika camp yao, imekuwa ni ya baraka sana. Vijana wetu wa hapa ndio walikuwa wengi kuliko watu wengine. Tuwatuangie makofi. Amen. Kwa hivyo tunashukuru na wana talanta mbalimbali, na tukiwaficha hatuwapi nafasi ya kuenenda, inakuwa ni hatari sana. Nikuta ya kwamba kijana wako yuko hapa, lakini anakuwa sponsored na mtu mwingine, unajua aileti. Wewe kama mzazi chukua majukumu, na bila shaka haujui Mungu atamwandaa namna gani. Mimi nimekuwa kijana na sikujua ya kwamba Mungu atanielekeza mpaka sehemu hizi. Kwa hivyo haujui kile Mungu ako nayo kwa ajili ya vijana wetu. Na vijana wetu tungependa Mungu aweze kuwabariki. Mungu awaonekanie hata katika taaluma zenu, shuleni, lolote lile ambalo mnatekeleza, lakini kicho cha Mungu iwe ndani yenu. Ndiyo sisi ni majenzi, lakini mambo ya majenzi ya uko nje isije katuvamia. Wacha hata kama ni kuchukua kadi, niko kadi na ninyi mko kadi? Okay. Kwa hivyo munachukua kadi na munaenda kupiga kura, hamtajihusisha kwa mambo mengi ambao wanafanya. Kugonga mlango ya chuma, unagonga teke, sijui nini, haitakusaidia. Unaona? Lakini wewe kuwa tu mtu ambaye ameokoka akaokokeka. Sawa? Umeokoka na uka kabisa kabisa. Na kwa hivyo wewe unafanya kile ambacho kinastahili ufanye na unarudi nyumbani na inakuwa ni ya baraka. Na kwa wenzetu wote tafadhali, nadhani hao watu wa IBC wako wapi, Pastor? Hapa basi. Sasa hapa hivi wakipiga kambi hapo na kule Green pia, na itakuwa ni ya baraka. Nimeshukuru sana kwa vijana wetu, tuwatuangie makofi tena. I was so proud of you people. Na next time wale ambao hawakuenda, tafadhali mfanye ima, Mungu awasaidie. Na asante Mzee Kinyanjui. Mzee Kinyanjui ameenda wapi? Ali wa sponsor wengine, hata Reverend Noah akasponsor wengine, na nadhani kuna wengine walisponsor hapa. Tunashukuru sana. Tungependa tuwakabidhi hawa vijana mbele zake Bwana, na naamini itakuwa ni baraka. Kanisa, tunaweza kusimama na unyoshe mkono wako ukielekeza upande huu. Asanteni. Wanakwaya bado hawaja, inachukua nafasi kidogo. Asante, asante. Mungu wetu awabariki. Hebu na tuombe. Mfalme uliye juu, tunasema ni asante. E Mfalme, vijana hawa uliwapa wazazi kama kipawa, na Bwana wamekuwa mpaka wakafika kimo ambao wamo. Ni ombi langu ukawabariki, ni ombi langu ukawainue, ni ombi langu e Mfalme, kile ambacho umeweka ndani yao, iwe ni katika taaluma mbalimbali, iwe ni katika huduma ya utumishi wako Bwana, ukaiachilie ifanye kazi katika jina la Yesu. Ulitumia vijana katika Biblia. Daudi alikuwa ni kijana, Samueli alikuwa ni kijana, Yeremia alikuwa ni kijana, Mfalme Timotheo alikuwa ni kijana. Ni ombi langu katumie hawa vijana katika jina la Yesu Kristo. Mkono mchafu wa adui isije ikawashika.
Bwana, ukawalinde katika kizazi hiki ambacho kimejawa na uovu mwingi. Bwana, waweze kuzingatia wokovu na wala wasionee haya. E Mfalme, uwadumishe Bwana, uwe pamoja nao hata katika hali ya kubalee imeingia katika maisha yao Bwana, isije ikawapokonya wakatoka nje. Waimarishe katika njia yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, wacha watumike, wacha wawe nuru na taa katika taifa hili. Tunasema ni asante pamoja na wazazi. Bwana uwalinde, Bwana uwape hekima, uwape pesa ya kuweza kuwasponsa hawa kwa njia mbalimbali. Asante Mungu mwema, tunakushukuru, tunalihimidi na kusujudu jina lako, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba, amen.
Amen. Wow.
Tumshangilie Bwana kwa makofi.
Wow. Thank you.
Wengi wa vijana zama zetu hizo ndio waliingia, walifanya itiko katika utumishi. Wengi, siwezi kuwahesabu niwamalize wote. Wengi wa mabishop walikuwa ni watu wamefanya itiko hata kabla hawajaoa. Na kwa hivyo tunaamini wapendwa, ikiwa Mungu atawapeleka mbalimbali. Sijui nilikuwa namwambia nani, director aliyekuwa wa vijana Nairobi mzima, director, mimi nilikuwa patron, lakini director huyo alijitolea, alienda hapa na pale, tulikimbia na yeye. Na huyu director saa hii yeye ndio MP wa Masinga, Joshua Mwalyo Mbithi. Unasikia, ndio MP. Mungu ataruhusu watu waingie katika nyanja na taaluma mbalimbali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo vijana, Mungu wetu awabariki. We love you so dearly. You may not know that we do, but we do. Mungu wetu awabariki. Asante.
Amen, amen. Wapigieni makofi mazuri wakikaa. Hawa ni viongozi wa leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio kesho, ni leo. Hallelujah. Tunashukuru sana and we are blessed to have you young people. You are a blessing to these parents, blessing even to the work of God and in the body of Christ. Bwana asifiwe sana. You are also a blessing. Tunashukuru. Nitatoa matangazo kwa